Bado tupo katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo ambayo tunaambiwa kwamba Tshisekedi amefanya mazungumzo na Ramaphosa jijini Pretoria nchini Afrika Kusini. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Alhamisi ya wiki hii alikutana na mwenzake wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa jijini Pretoria wakati wa ziara yake ya kikazi nchini Afrika Kusini. Taarifa zaidi zinasema kwamba wawili hao walijadiliana kuhusu masuala ya umuhimu kati ya mataifa yao yanayolenga pia kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi, kulingana na taarifa ya serikali ya Afrika Kusini kwenye ukurasa wake wa X zamani Twitter. Tshisekedi aliandamana na naibu waziri wa masuala ya ulinzi wa Kongo Guy Kabongo, waziri wake wa mambo ya kigeni Therese Kayikwamba Wagner pamoja na waziri wa fedha Doudou Fwamba, kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya rais wa Kongo. Ziara ya Rais Felix Tshisekedi ilifanyika baada ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki kuandaa kongamano la amani kuhusu DRC mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu 2025. Serikali ya DRC ilikataa kushiriki mkutano huo, lakini upande wa waasi wa M23 ulikuwepo. Kulingana na Mbeki, amani na usalama wa nchi ya DRC haiwezi kujadiliwa bila waasi wa M23 kuwepo. Eneo la mashariki mwa DRC kwa miongo kadhaa limekuwa likikabiliwa na utovu wa usalama. Kuibukia tena kwa kundi hilo la M23 au M23 linaloungwa mkono na Rwanda, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha mara kadhaa, mwaka wa 2021 kumechangia kuongezeka kwa mzozo wa mashariki wa DRC. Karibia walinda amani 20 wakiwemo wanajeshi 14 wa Afrika Kusini waliuawa nchini DRC katika mapigano kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa DRC. Kundi hilo linalodhibiti maeneo muhimu nchini DRC ikiwemo Bukavu na Goma baada ya kuchukua udhibiti wake mapema mwezi huu. Mwezi Julai, serikali ya Kinshasa na waasi wa M23 walitia saini makubaliano ya kusitisha vita jijini Doha, makubaliano ambayo yameonekana kutozaa matunda mpaka sasa, mapigano yakiendelea kuripotiwa mashariki mwa Kongo. Kila pande kwenye mzozo huo zimekuwa zikituhumiana kwa kukiuka makubaliano hayo ya kusitisha mapigano katika nchi ya DRC Congo. Je, nini kitafuata? Kongo imetoka wapi? Iko wapi? Na je, inaelekea wapi? Karibu.